Watoto wazuri, karibuni katika hadithi za Biblia zinazotolewa na Uzima Milele Watoto. Leo tunakuletea kisa kizuri cha uumbaji. Hivi umewahi kujiuliza dunia hii imetoka wapi? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Kulikuwa na giza nene, akasema na iwe nuru, na ikawa nuru.
Na siku ya pili Mungu aliumba anga, aliyatenga maji ya juu na maji ya chini, akatengeneza nafasi ambayo tunaita anga.
Siku ya tatu Mungu akaumba nchi kavu, na juu ya nchi hiyo aliotesha miti, matunda, maua, mimea yote na maua yote yenye rangi mbalimbali nzuri inayopamba dunia.
Ikawa siku ya nne. Unajua nini kilitokea? Mungu aliumba mianga mitatu mikubwa, aliumba jua, mwezi na nyota. Jua litawale mchana na wakati wa usiku tunaona mwezi na nyota angani.
Siku ya tano Mungu alifanya nini? Aliumba ndege wakajaa kwenye ile anga aliyokuwa ameiumba. Akaumba pia na samaki wote ambao unawaona baharini wa namna mbalimbali.
Katika siku ya sita Mungu aliumba wanyama wa aina zote, wale wa kufugwa na hata wale walioko mwituni, simba, tembo, ng'ombe na wengine wengi. Lakini haikutosha, Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, na huyu si mwingine bali ni Adam. Adam katika eneo lake lile alilotengenezewa na Mungu la kukaa, alikuwa amempatia kazi ya kuwapatia wanyama wote majina. Kwa hiyo akatoa majina tembo, akatoa majina twiga na kila jina unalolifahamu. Mungu alikuwa anampenda Adamu, akampatia chakula kitamu sana. Chakula hiki kilikuwa ni mimea iliyokuwa inamzunguka yenye matunda, yenye mbegu. Hiki kilikuwa chakula cha Adamu. Mungu akaona Adamu yuko peke yake, akampatia rafiki mzuri wa kukaa naye ambaye huyu alikuwa ni Hawa. Kwa hiyo baada ya usingizi mzito aliopewa na Mungu,
Na ilipofika siku ya saba, Mungu alipumzika, akastarehe na akaibariki. Na siku hii ndiyo tunaiita siku ya Sabato. Na hivyo hivyo nasi pia tunapaswa kufuata mfano huu. Katika siku ya Sabato tunapumzika, tunastarehe na pia tunaenda kanisani kumwabudu Mungu wetu aliyeumba dunia yetu nzuri.